Nadhani kafara yako imekamilika. Nadhani wote mnajua majukumu yenu. Sasa mnaweza kutawanyika. NGINJER.
Unafanyaje?
Ndio nitafuta wewe.
Unatafuta nini?
Ndio, maji nimeamka.
Haya, umeshanipata?
Mke wangu. Vipi hali yako?
Naomba mpeleke hospitali.
Basi twende chumbani.
Bana, karibu Mr. Makoe.
Asante sana. Nakuona huku
Ah, kawaida tu. Kawaida. Vipi, mambo yako yanaendeje huko?
Mambo yangu mimi yanaenda vizuri.
Naenda vizuri. Kama kawaida.
Kama kawaida kabisa. Sema huu mguu
Wangu tena.
Ukiachana mambo yako, Unajua Mr. Yohana,
Nyingi sana wao walifika pale stendi, hapa stendi.
pale nyumbani naishi na mdogo wangu.
Wanapika nini mapema kabisa Mererani pale senta
Sasa nimekuja kuomba ushauri.
Mererani, mbona nielekeza hata pale mjini Mererani.
Yaani mdogo wangu ameshakuwa ni wa kuswali kila muda mle ndani kwangu. Kwa hiyo akiswali mimi ananiumiza. Unaona? Yaani kuna siku moja nilimkuta yupo anaswali, yaani nilisikia vibaya kweli, yaani kichwa kilinigonga, yaani kichwa kikanigonga. Sasa
Unaenda kama
nikasema kuna nini? Nikaenda sebuleni pale nikamkuta yupo anaswali.
matangazo anapiga chakula
Nilimgombeza sana, au labda ni tatizo.
Unajua sana ndugu yangu Mr. Makoe, hilo ni tatizo. Tena tatizo kubwa.
bado
Ila cha kukushauri
kama uko
hivi, haiwezekani labda tukamkata tu na yeye ili tukafanya mambo yetu.
What? Unasema tumkate tena mdogo wangu?
Ndio.
Mr. Yohana, mbona hicho kitu hakiwezekani? Alafu yule yule ndo mdogo wangu wa pekee, ndo mdogo wangu, ndugu wangu.
Sasa Mr. Makoe, wewe mwenyewe ndio umesema kwamba dada yako anakusumbua. Sasa unafikiri tunafanya nini?
Sawa, Mr. Yohana, nimekwambia kweli dadangu ananisumbua kweli, lakini inaingilianaje nimtoe tena kafara eh?
Hebu Mr. Makoe, hebu tulia kwanza, hebu relax kwanza, kaa. Kaa kwanza. Sasa Mr. Makoe, unapoona mimi hapa nyumbani kwangu. Hapa nyumbani kwangu mimi. Unaona kuna mtoto hata anachezea hapa? Hayupo hata mtoto anayechezea hapa. Kwa hiyo inatakiwa wewe unakubali matokeo yanayotokea. Au kama inawezekana mzuie sasa kusali tuone kama atakubali.
Mr. Yohana, sawa, tajaribu kulifikiria hilo swala.
Hayo ndio maneno sasa. Hapo huo ndio wanaume.
Yaani tajitahidi sana.
Hodi. Hodi. Hodi.
Nani?
Wewe toka nje wewe.
Nani?
Wewe fungua mlango ndio utajua ni nani.
Nakuja.
Huu ni ujinga. Huu ni nini? Eh? Wewe mwanamke. Mimi namtaka mume wako.
Kuna nini?
Huu ni ujinga kabisa. Yaani anakuja analialia, nikopeshe hela, mke wangu anaumwa, ananiletea skrini bambara. Nani aliyemwambia kwamba mimi sina skrini? Tena mimi nayo kubwa, sio bambara lenu hili. Inaonyesha kwa maongoza.
Sasa shemu, unapokuja hapo una jazba, umejamu. Mimi hapo sasa tutaongeaje? Mume wangu kwa sasa hayupo, ametoka.
Mimi hawezi kuninunulia skrini yani mbovu. Yaani ninaiwasha ina nani tu inatoa yale nani madude madude yale. Sasa akija umwambie kwamba yaani akija tu hela yangu naitaka. Nina watoto watatu, ninashindwa kulipia watoto ada, alafu namlipia mwanaume mwenye mke. Cha ujinga huo.
Mume wangu, uliona ukiniambia ukweli kwamba skrini umeuza, nitakugombeza au nitakutukana? Kila siku unanidanganya TV umeweka bodi, kumbe umeenda kumuuzia rafiki yako. Tena umeenda kumuuzia TV mbovu. Kaja hapa leo asubuhi ni ananifokea kama mtoto mdogo, ananijazia watu mlangoni.
Wangu. Sio kama mimi nimeuza skrini kwa kunani kwa kutaka nini. Mimi lengo langu mke wangu ni wewe upone tu. Wewe nisamehe kwa hilo. Mimi najua hivi vitu tutavirudisha tu, maana ni vitu vya kununua tu.
Unaposema vitu utavirudisha, anadai skrini ni mbovu, anahitaji umrudishie hela yake, uchukue TV yako. Licha ya hilo, mama mwenye nyumba kaagiza mwanae hapa, naye kaja amecheruka kama nini, wanakuja kudai kodi yao. Aya, utawalipa nini? Na hiyo hela utamrudishia nini?
Mimi nisikie mke wangu kweli. Kuhusu mimi hela ya huyu mwenye nyumba mimi nitalipia. Na huyu mwenye skrini nitamlipa. Maana kuna rafiki yangu mmoja pale nimesoma naye anaitwa Makoe. Kwa hiyo mimi nitafanya juu chini naye tumlipe deni lake.